Ujangili dhidi ya wanyamapori ni moja matatizo makubwa yanayokabili mataifa ya Afrika yenye vivutio vya wanyamapori. VOA imeandaa makala maalumu kuhusu tatizo hilo, na katika sehemu ya kwanza ya leo tunamulika zaidi hifadhi ya wanyama ya Minkebe nchini Gabon, ambako kuanzia mwaka 2004 mpaka 2014 zaidi ya asilimia 80 ya tembo wameuawa. Idi Ligongo anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Katika mto Ivindo nchini Gabon. Ngarawa hii imetengenezwa kwa shina la mti, ina uwezo wa kubeba watu 14. Tuko watu 7 ndani ya hii boti kwa ajili ya doria ya wiki moja. Tunakwenda upande wa kaskazini, sehemu ambako ujangili wa pembe za ndovu umekithiri barani Afrika. Hifadhi ya Taifa ya Minkebe. Timu yetu ya VOA ipo katika mpaka kati ya Gabon na Congo. Polisi na walinzi wa hifadhi wanafanya doria kwenye eneo la mto. Hii ndiyo njia pekee wanayoitumia ili kuwatafuta majangili. Timu yetu ndogo ya walinzi wa hifadhi inashughulikia eneo la mto lenye ukubwa wa kilomita 500. Kwa upande mwingine, ni njia rahisi ya kukimbilia Congo na Cameroon. Jean Pierre Palace ni afisa mwandamizi katika hifadhi. Alikulia Ivindo. Anaifahamu kila kona ya sehemu nyingi ambazo zinatumiwa na majangili wanaodai wao kuwa ni wavuvi.
Il y a quoi là? Ça c'est quoi? Il n'y a rien comment. Vous êtes.
Timu yetu haikuwa na kitu chochote katika kambi hii ambako familia ya mbilikimo inafanya shughuli za uvuvi. Ukaguzi hufanyika nyakati za usiku wakati majangili wanatumia giza kufanya vitendo vyao. Ukaguzi haubaini chochote katika boti ya familia hiyo. Tumesafiri umbali wa kilomita 250 kati ya 500 huko Ivindo. Hivi sasa kambi ya Pobalas haijawahi kujulikana hapo kabla.
Ils ont 5 sacs.
Walinzi wa hifadhi wanampata mshukiwa na kuhofia kuwa wenzake huenda wakarejea na silaha. Katika mfuko wanagundua vitambulisho. Mwanaume huyu anatokea Cameroon, wengine wanatokea Gabon na Jamhuri ya Kongo.
Une hache qui a servi.
Ushahidi unaongezeka: maganda matatu ya risasi, risasi mbili, shoka la kukatia pembe, mikuki inayotumiwa kuua. Timu haiwezi kumkamata mtu yeyote. Hakuna nafasi katika boti ya kumpakiwa mshukiwa. Kisheria hawawezi kuwasaka wengine huko Jamhuri ya Kongo.
On arrive, on se rend compte que
Unawasili na kubaini kwamba mtu ambaye mnamtaka yuko upande mwingine. Hakuna uwezekano wa kumkamata.
Lakini kambi ya jeshi la Gabon ya Lele haiko mbali. Wanaamua kurejea siku ya pili wakiwa wamejiimarisha vyema.
As you can see now, we are walking deep in the forest. We left the main road usually hunters are using.
Kama mnavyoona, tunatembea ndani kwenye msitu. Tumeiacha barabara kuu ambao kwa kawaida wawindaji wanaitumia.
Now we are trying to follow Jean-Pierre, one of the eco-guards, who said that poachers may have used one of this way to bring back the
Hivi sasa tunajaribu kumfuata Jean Pierre, mmoja wa walinzi wa hifadhi, ambaye amesema kwamba majangili huenda wameitumia moja ya njia hizi kuileta nyama ya tembo kambini.
Ushahidi zaidi, mitego ya kukamata chui na kaka kuona, lakini hakuna dalili ya pembe au tembo aliyekufa. Hata kama mamlaka ikiamua kuwakamata majangili, hakuna vifaa vya kuwatia ndani. Wakati serikali ya Gabon imetoa fedha na vifaa, lakini havitoshi. Tembo katika msitu wa Minkebe wanaendelea kupotea. Na hivyo hivyo majangili. Sehemu ya pili, Tanzania.